Filamu huanza na Pi akiwa mtu mzima, yaani mzee. Anaielezea hadithi ya maisha yake kwa mwandishi toka Ureno. Hadithi inawarudisha nyuma katika eneo la Pondicherry. Hii ni sehemu iliyokuwa chini ya umiliki wa Wafaransa nchini India. Mnamo mwaka 1954, baada ya Wafaransa kuhama India, Mr. Patel, baba yake na Pi, anakuja na wazo la kubadilisha biashara. Anafunga hoteli yake na kufungua zoo yenye bustani ya mimea ndani yake. Humo humo ndipo alikutana na mama yake Pi ambaye alikuwa mtaalamu wa mimea, yani botanist. Wakaoana na muda kidogo ndipo Ravi kakake na Pi akazaliwa. Naye Pi akazaliwa baada ya miaka miwili mbele. Pi anajaribu kueleza historia ya jina lake, ndipo anapotueleza habari za mjomba wake, rafiki wa baba yake wa kuitwa Mama G, aliyekuwa akipenda kuogelea kuliko kitu chochote. Moja ya masiku Mama G alimwambia rafiki yake Mr. Patel kuwa kuna swimming pool moja zuri kuliko yote, nalo linapatikana Paris, na kama angehitajia mtoto wake awe na tabia njema, basi inambidi siku moja ampeleke kijana wake kwenda kuogelea katika swimming pool hilo lenye jina la Piscine Morito. Sifa na umaarufu wa swimming pool lile linamvutia sana Patel, baba yake na Pi, kiasi akaamua kuchukua jina hilo na kumpatia mtoto wake, kisha aliitwa Piscine Morito Patel. Na kuhusu jina la Pi anaeleza limetoka shuleni alipokuwa anataniwa na wenzie mpaka ile siku alipofafanua vyema katika kipindi cha hesabu darasani. Filamu inatupeleka kwa Pi alipofikisha miaka 12 ambapo anatokea kuzama katika imani ya dini tatu. Pi anasema alipata imani kupitia Uhindu na akagundua upendo kupitia Yesu, lakini Mungu akamtambulisha na kupokea pia Uislamu kwa jina la Allah. Jioni moja kwenye mkao wa chakula, Patel akiwa na familia yake anajaribu kulizungumzia swala la Pi la kuamini katika dini nyingi, hivyo anamsihi kusalia katika msimamo wa dini moja. Lakini Pi anawaza kisha anajibu, nimechagua kuwa na dini nyingi kwa sababu imani ni nyumba yenye vyumba vingi. Na moja ya masiku Pi akiwa na Ravi anaingia katika banda la chui mpya anayeitwa Richard Parker kwa lengo la kumtazama. Na ndipo mwandishi anamuuliza Richard Parker, ni chui? Pi anajibu, ndiyo, ilikuwa ni makosa. Kulikuwako na mwindaji aliyeitwa Richard Parker. Alimpata chui yule akiwa mdogo mtoni anakunywa maji. Ndipo alimuita chui yule kwa jina la Kiu. Na pindi Kiu alipokuwa mkubwa akaja kumuuza kwenye zoo yetu. Ila majina yakageuzwa kwenye karatasi ya utambulisho. Jina la mwindaji likaandikwa Kiu na jina la chui likaandikwa Richard Parker. Tulicheka kitu hiko, ila jina la chui lilibaki kuwa hivyo. Tukirudi katika banda la Tiger, Pi akiwa anajaribu kutaka kumlisha nyama chui yule, ilipelekea Ravi kukimbia haraka kwenda kumuita baba yake Patel aje aone anachokifanya Pi ndani ya banda lile. Hatimaye Pi anafumaniwa, na baada ya kufokewa kwa nini anajihatarisha kwa wanyama wakali, Pi anasema mnyama ana nafsi na hisia, ameliona hilo kwenye macho yake. Lakini baba anamjibu, mnyama hana hisia, unapomtazama ni hisia zako pekee ndizo hujirudia kwako. Kisha baada ya hapo Tiger anamshambulia mbuzi aliyeingizwa bandani mbele ya Pi akishuhudia kusudi iwe funzo kwake. Maisha yanasonga. Sasa Pi amefikisha miaka 19 ndipo anakutana na Anandi, msichana mrembo aliyekutana naye katika darasa la dansi. Urafiki wao unachanua kwa kasi, hafla tu urafiki wao unakomea njiani. Ilikuwa ni katika mlo wa jioni, Patel anaeleza familia yake swala la uhamisho kuelekea Canada, wa mali zao, wanyama wao na wenyewe, kwa sababu ya mazingira yaliyodorora ya kiuchumi na kisiasa nchini India. Habari hii inamkata maini Pi ambaye anakuwa hana budi kuagana na rafiki yake Anandi, akimwahidi kuwa siku moja atarudi India. Familia ya Pi inalazimika kuhama, wanapanda katika meli iliyojulikana kama Tisam Tisum na kuanza safari yao ya kwenda Canada. Wakiwa safarini katika mkondo wa Mariana Trench, siku 4 baada ya meli kupita usawa wa Manila, usiku huu Pi anamwamsha kaka yake watoke nje wakashangae radi na ngurumo zilizokuwa zikipiga. Ravi anamkatalia ndugu yake, kitendo kinachompelekea Pi kutoka chumbani mwenyewe mara tu meli inakabiliwa na zoruba kubwa. Pi anashuhudia maji yakianza kuingia katika meli ile. Anavyojaribu kupiga mbizi kujaribu kuokoa familia yake, maji yanamshinda kiasi anarudi juu kwenda kutafuta msaada. Nao mabaharia wanapomuona Pi wanamuweka katika mashua pasi na kumsikiliza asemalo. Naye pundamilia anarukia mashua ile mkuku mkuku, anapelekea mashua ile kufyatuka katika kamba zake na kupeperushwa na mawimbi mbali na usawa wa meli. Pi anapuliza filimbi ya msaada na punde anamuona mnyama akielea. Anapojaribu kumsaidia mnyama aliyekuwa akitapatapa kwenye maji kwa karibu, anagundua ni Richard Parker, lakini inakuwa kashachelewa. Chui yule anaingia katika mashua ile na Pi analazimika kujitosa majini kusudi kumkwepa Tiger. Pi anajaribu kupiga mbizi, lakini anashuhudia papa wengi wakiwa wanarandaranda ndani ya maji.
Anakuwa hana budi zaidi ya kurejea katika mashua ile ndogo ya uokozi, huku akisaga meno kwa kuiona meli ikiangamia ikiwa imewabeba wanafamilia wake wapendwa, baba, mama na kaka yake. Baada ya timbwili la usiku kucha kutokana na kuchafuka kwa bahari, hatimaye kuna pambazuka na Pai anajikuta akiwa peke yake kwenye mashua ndogo pamoja na wanyama pundamilia, fisi waliojiokoa kutoka katika bustani ya wanyama ambayo walikuwa wanaimiliki. Fisi anaanza kuleta ukorofi katika mashua ile kiasi Pai anajibanza ukingoni mwa mashua, sehemu ambayo fisi hawezi kumfikia akamzuru. Lakini kwa mbali Pai anamuona sokwe anayemtambua kwa jina la Orange Juice akiwa anaelea juu ya mikungu ya ndizi iliyoiva. Haraka anamsaidia sokwe yule kuingia katika mashua ile, na inakuwa kama bahati, kwani ndizi zile zinamsaidia Pai kama chakula. Anapomuuliza sokwe yule kitoto chake kiko wapi, sokwe anageuka ishara ya kuwa wamepotelea majini. Pai anajaribu kumfariji, usihofu, mama na baba yangu watamuokoa, watakuja punde tu. Pai anapopiga mayowe kutokana na kuomba msaada, yanasababisha fisi kutoka nje ya sehemu aliyokuwa kajificha na kuanzisha kasheshe la nguvu kwa wanyama pundamilia, sokwe na Pai mwenyewe. Lakini usiku unaingia. Kutokana na njaa, fisi yule anamshambulia pundamilia na kumuua, huku Pai akiwa kajibanza mwishoni kabisa mwa mashua ile. Napo kunapokucha, Pai anagundua uwepo wa begi kadhaa za msaada katika mashua ile zenye biskuti na vinywaji. Lakini pia anagundua pia kitabu kinachotoa maelekezo ya muundo mzima wa mashua ile na sehemu zilizowekwa vifaa vya kujiokoa. Ndipo Pai anakusanya life jacket na kutengeneza furushi linaloelea. Kisha anafunganisha na kamba na mashua ile. Punde tu fisi anaibuka tena, mara hii akijaribu kumvamia Orange Juice, yani sokwe. Lakini sokwe yule anaachia konde zito linalompata fisi na kumdondosha chini. Pai anamshangilia Orange Juice, lakini punde tu fisi anaibuka na kumrukia sokwe yule, anafanikiwa kumuua, na ndipo Pai anachomoa kisu kidogo kusudi naye amshambulie fisi. Lakini hafla Richard Parker, taiga mkubwa, anaibuka na kumshambulia fisi yule kwa sekunde chache tu, naye Pai anaruka katika furushi lake linaloelea.
Kwa maana katika mashua ile mambo ni tafrani, hapakaliki tena.
Moja ya masiku akiwa katika hali ya upweke na bahari ikiwa shwari, Pai anaandika ujumbe unaosomeka: naitwa Pi Patel, nimekwama kwenye mashua ndogo nikiwa na chui, tafadhali tumeni msaada kwangu. Kisha anaweka ndani ya kopo linaloelea ujumbe ule na kuirusha mbali. Na kwa kufuata maelekezo ya kitabu, Pai anazitia akilini kanuni kadhaa za kusurvive, ikiwa ni pamoja na kupanga ratiba na bajeti ya kula, kutenga muda wa kupumzika, kutokunywa maji ya bahari au mkojo, kujiweka bize kusudi asipatwe na mawazo mabaya ya kujiua, na la mwisho asikate tamaa kabisa. Maisha ya Pai na Richard Parker katika mashua ile yanakumbwa na changamoto nyingi, ikiwemo kiu, njaa. Mara kadhaa wanakumbwa na tufani na dhoruba la bahari. Lakini mara kadhaa pia Pai anamsaidia Richard Parker kumpa chakula alichokipata kutokana na kuvua kwa mbinu alizojifunza toka kwenye kijitabu kile. Licha ya yote hayo, Richard Parker aliendeleza ubabe wake dhidi ya mwenza wake. Na hata siku moja taiga yule alipojipata ndani ya maji pasi na msaada, Pai anasita kumuua chui yule, kwani Pai aliamini ile hali ilikuwa ni karma kwake. Mungu kamfanyia msaidizi ili asiwe mpweke. Roho ya huruma inamuingia na Pai anamsaidia taiga yule kumrejesha ndani ya mashua. Na moja ya masiku Pai analazimika kujenga uhusiano wa kihisia na Richard Parker. Anatumia mbinu mbalimbali za kujiweka karibu na Richard Parker kusudi amzoee. Na miongoni mwa masiku wanapigwa na tufani kubwa, na ndipo Pai anamrejea Mungu wake akinadi kwa kusema kwa sauti, ewe Mungu wangu, kuna nini umebakisha kwangu? Je, hukutosheka kuchukua familia yangu na ndugu zangu? Unataka nini kwangu? Lakini licha ya maneno yale, tufani linakuwa kubwa kiasi kumfanya Richard Parker na Pai kunyong'onyea kabisa. Baada ya tufani lile kubwa, siku 4 zinakatika kwa Richard Parker na Pai wakiwa hawajala wala kunywa chochote. Na hapo ndipo Pai anampakata taiga yule na kumweleza pengine huu ndio mwisho wao, wanakufa. Anasema, tunakufa Richard Parker. Walakini jua linapokuwa kali mchana, Pai kajilaza akiwa hana tumaini tena. Kwa mbali anaona uwepo wa kisiwa. Pai akiwa haamini anachokiona, anateremka katika mashua ile, kisha anaanza kula mizizi iliyoko katika fukwe ya kisiwa kile. Punde anapata nguvu, anazama ndani ya kisiwa. Anastaajabu kuwaona mamilioni ya nguchiro wakiwa wametapakaa huku na huko. Anasogea katika bwawa moja, anakunywa maji na mwisho anajitosa kuoga katika maji yale ya baridi. Richard Parker naye anapaparika akikamata nguchiro mmoja baada ya mwingine. Jua linapotua, Pai anapanda juu ya mti akiandaa mazingira alale. Lakini hafla anastaajabu kuona kundi kubwa la nguchiro likiparamia miti, naye Richard Parker anawahi kukimbilia katika mashua aliyokuja nayo. Akiwa bado anashangazwa na hali ile, Pai anachuma tunda, lakini anapolibandua ndani yake anakuta jino la binadamu.
Mwandishi anapomhoji kuhusiana na jino hilo, Pi anamjibu huenda masiku ya nyuma kulikuwa na wahanga kama yeye waliofika kisiwani hapo kujihifadhi, hatimaye mauti akawakutia hapo na kisiwa kile chenye mimea ya ajabu kikawala. Pi anaendelea kusema ni machaguo mawili pekee yalisalia mbele yake, aidha aendelee kusalia katika kisiwa hicho ambacho maji mchana huwa sawa na jioni huwa asidi na chenye miti inayokula viumbe, au arejee baharini akapambanie maisha yake kama ilivyokuwa awali. Pi ana hiari, ni bora kufa akiwa anajaribu kutafuta salama kuliko kufa akiwa akasaliwa kisiwani pale. Siku inayofuata anakusanya mizizi na maji ya kutosha katika boti yake, kisha anapaza sauti kumuita Richard Parker. Na punde anapokuja, safari yao ya kutafuta salama kwingineko inaanza. Safari ya Pi baharini inakuwa ni ya changamoto kubwa. Yeye na Richard Parker wanajaribu kuishi pamoja kwenye mashua ndogo, wakipambana na njaa, kiu na hatari za baharini. Baada ya masiku mengi, hatimaye Pi na Richard Parker wanafika pwani ya Mexico wakiwa wakondefu, wamezoofika mno. Ndipo Richard Parker anajikongoja kusogea mbele ya fukwe akimwacha Pi nyuma yake. Anajinyoosha na kisha taiga yule anapotelea katika pori lile. Kitendo hiki kinamfanya Pi asage meno sana. Walakini japo alitambua kuwa Richard Parker ni mnyama, basi alitamani hata angelisema asante kwa kumuokoa kwake, au basi angeligeuka kama ishara ya shukurani ya mwisho. Tokea hapo Pi anakiri kuwa baba yake alikuwa sahihi. Mnyama hana hisia, isipokuwa unapomtazama ni taswira yako tu ndiyo itaakisi katika macho yake. Na huo ndio unakuwa mwisho wa marafiki hao wawili kuonana. Baada ya muda kidogo kupita, wenyeji wa Mexico wanafika katika fukwe hiyo na kumpa msaada Pi. Anapopelekwa katika hospitali moja, taarifa zake zinaenea kote duniani. Ndipo watu wa bima na utafiti wa kampuni ile ya meli iliyozama wanatumwa toka Japani hadi Mexico kumhoji, lakini Pi anashindwa kueleweka mbele ya masikioni mwa watu wale, na wanamtaka awahadithie hadithi nyingine ambayo itakayokuwa na mantiki kwa watu. Na ndipo Pi anawahadithia hadithi ile ile kimfumo mwingine, akiwa amebadilisha majina ya wahusika. Hadithi hii anapokwisha kumaliza, ndipo wakaguzi wale wanampa pole na kuondoka zao, kwani wanakosa kabisa kumwamini. Walakini Pi anamrejea mwandishi na kumuuliza, nimekueleza hadithi mbili, ni ipi umevutiwa nayo? Mwandishi bila kupepesa jicho anajibu, ni ile yenye Richard Parker. Na ndipo Pi anamweleza, hadithi hiyo ni yako sasa, unaweza kuiandika. Na anaendelea kusema, kivyovyote vile hadithi ya kwanza au ya pili zote zimenisababishia maumivu, nimepoteza familia yangu, nimeteseka baharini. Pi anaacha fumbo kwa mtazamaji iwapo kama angelipenda hadithi ipi kati ya hizo mbili.
Na huu ndio unakuwa mwisho wa filamu ya The Life of Pi. Naitwa Ibrahim Salim.